Mambo vipi? Star Extension hapa, mimi naitwa Helen Chionda na kama kawaida ya Star Extension huwa tunapita pita, tunaangalia mtu mwenye nacho. Siku zote unaambiwa mwenye nacho huongezewa. Tumetafuta mtu mwenye nacho, tumemkuta na sisi tunamuongezea. Mambo
Safi safi.
Mtazamaji anatamani kuweza kufahamu, kama nilivyosema, mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Star Extension. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mea Shabani almaarufu kama Mr. Pimbi. Ya baba wa watoto watatu.
Wow.
Ya mke mmoja. Ya.
Safi sana. Mr. Pimbi, kuna watu ukisema tu Mr. Pimbi wanafahamu. Ila kwa wale ambao wafahamu, Mr. Pimbi anajishughulisha na nini?
Mi ni kwanza ni msanii.
Okay.
Lakini pia ni mfanyabiashara. Ya, so kitu kingine pia huwa nachokifanya ni arguing and criticizing, busara na fakti. Ni vitu ambavyo navifanya. Na biashara zangu zingine ndogo ndogo tu.
Mzee wa fakti.
Mzee wa fakti, mzee wa busara.
Bwana, moja kwa moja kutoka Kigoma mpaka Dar. Kwa kifupi tu tufahamu ulifikaje Dar na ilikuwaje ulivyofika kwa mara ya kwanza?
Safari ilikuwa ndefu sana. Kwanza mimi nimezaliwa kwenye sanaa. Nimemkuta baba yangu anafanya hii sanaa. Na mimi nilikuwa nikiimba. So baba yangu alikuwa akinilazimisha sana kufanya hiki kitu ambacho nakifanya saa hizi. Na kitu kikubwa watu wasichokijua.
Ndio.
Mimi nilikuwa kundi moja na Baba Levo tunaimba, tulikuwa tunajiita K-Town People.
Don't tell me.
Kundi moja. Yani mimi nyumbani kwetu hapa kwa kina Baba Levo pale. Ya, so tumekuwa pamoja, tumefanya sana ya kuimba. Baadaye mimi ndo baba akanishawishi nikaingia kwenye uigizaji pamoja na Kingwendu, alikujaga kule. Kwa from that mimi nikaanza sasa kuwa serious na uigizaji. Na nilikuwa siupendi uigizaji, nilikuwa napenda sana kuimba. Lakini kilichonivutia kwenye uigizaji ni kwamba nimeimba sana nikiwa kule kule mkoani. Lakini sikuwahi kupata umaarufu mkubwa. Lakini baada ya kuanza kuigiza tu kidogo tu, umaarufu ukawa mkubwa mpaka mikoa ya jirani kama Tabora, Mwanza. Kwa hiyo nikaona kumbe huku kunalipa zaidi. Kwa hiyo nikaamua sasa kuingia miguu yote kwenye uigizaji. So from that day nikawa mwigizaji na baadaye nashukuru Mungu nikafungua kikundi changu mbali na kikundi cha baba yangu.
Ndio.
Nikakiendesha, nikafanya kazi ya kwanza, nikaileta Dar. Pale ndo nilipopata fursa sasa ya kumuonyesha kazi Pastor Myamba. Akaiona ile kazi akavutiwa. Basi akaniambia bana, tunaweza tukasaini mkataba. Nimependa kazi yako, wewe ni mmoja wa watu ambao wako very talented. Kwa hiyo tukakaa tukanegotiate, tukaangalia vitu vya kimkataba pale. Nikasaini mkataba na maisha yakaanzia hapo sasa.
Muda mrefu sana unapozungumza habari za Pastor Myamba, sasa hivi tunafahamu Pastor Myamba ni mchungaji na ana kanisa lake na sana sana amestiki katika huduma ya uchungaji. Kwa hiyo unaposema Pastor Myamba ina maana ni miaka kama 10 nyuma hivi.
Actually ilikuwa mwaka kama mwaka 2011 hivi mwishoni.
Okay.
2011 ya.
Safi sana. Sasa hivi tunakufahamu kwa jina la Mr. Pimbi au mzee wa fakti, mzee wa busara. Niambie ilikuwaje, kwa sababu enzi hizo mimi nakufahamu tunaita Kaka Mea, Kaka Mea. 2012, 2013. Ulitokaje kwenye Mea Shabani au Akina Ukwa kama ambavyo tulikuwa tumekuzoea, maana ulikuwa na mwenzako yule Mr. Morgan. Ulitokaje kule mpaka kufika kwenye Mr. Pimbi? Hapa katikati kuna ka story gani hivi?
Actually huwa ni changamoto tu ambazo zinakutoa sehemu nyingine zinakupeleka sehemu nyingine. Kuna changamoto nilipitia ya kimahusiano ambayo ilifanya mpaka nikapoteza nguvu ile ya utendaji wa kazi. Kwa hiyo jina langu likaanza kufifia na kazi zikawa haziendi vizuri kwa sababu ya changamoto ambayo nilipitia kwenye mahusiano. So baadaye baada ya kusahau yale mahusiano, nimekaa almost kama miaka 3 sijafanya kazi. Stress tu za mahusiano. Kwa hiyo baadaye zile stress zilianza kupungua. Nikasema sasa natakiwa nirudi sasa upya. Narudi vipi upya? Natakiwa nizaliwe. Nazaliwa vipi upya? Natakiwa nitumie jina lingine. Nije tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wameshanizoea. Nilete content mpya ambayo watu wameshaizoea. Watu walikuwa wameshanizoea kuniona kwenye movie ama tamthilia.
Ndio.
So nikatafuta jina jipya ambalo nilipata la Pimbi, baadaye nikaongezea Mr. Ikawa Mr. Pimbi.
Ndio.
So nikaamua kuja na content za Za clip hizi za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, una post huko na zile clip fupi fupi zile za kuchekesha. Kwa hiyo nikaja na hizo, lakini nikaa nafanya clip kama msanii akitoa nyimbo mpya, mimi natengeneza clip ya wimbo wake napandisha mtandaoni, basi mambo yakawa naenda hivyo. Kwa hiyo nilivyoanza kufanya vitu kama hivyo, wale wasanii wakawa wanachukua kazi zangu wanashare, wasanii wakubwa. Nakumbuka mtu wa kwanza kabisa alikuwa Nay wa Mitego, baadaye akaja Millard Ayo akashare, baadaye akaja kuna dada yule wa Clouds alikuwa mtangazaji, baadaye akaacha, nimemsahau jina lake.
Alikuwa Clouds mtangazaji akaacha.
Wa kike.
Unamzungumzia Zamaradi au?
Achana na Zamaradi. Alikuwa kwenye kipindi cha XXL.
Ah, DJ Feti.
DJ Feti akaja akashare yule pale, lakini akaja Alikiba akashare, akaja Harmonize akashare, akaja Rayvanny naye akashare. Kwa hiyo wasanii wengi wakawa wanashare klipu zangu. Kwa hiyo pale nikaanza kupata sasa umaarufu na akaunti zangu za mitandao ya kijamii zikaanza kuwa kubwa kwa kuanzia pale. So nikaona kumbe hiki kitu ni kizuri. Sasa kupitia zile clip nazozifanya na wasanii wanashare, ndo media zikawa zinakuja sasa kunihoji kwamba bana, Rayvanny ameshare nani clip ulioifanya wewe na nani na nani, Millard Ayo na nani, unajisikiaje, unaonaje vitu kama hivyo. So nikaanza kufanya interview for the first time, interview za online. Basi nadhani kupitia namna ambavyo nilikuwa naongea, kuna jamaa mmoja aliwahi kuniambia kwamba jamaa, unajua sana kujielezea, unajua sana kutetea hoja. Alafu mara nyingi ukiongea unaongea na fact, unaweka na busara ndani yake. Hukurupuki kwenye mazungumzo yako. Kwa nini usifanye hiki kitu? Yaani hiki kitu nilichokuja kukuhoji, kwa nini usio unatafuta mada fulani, msanii kafanya kitu fulani, msanii kafanya, wewe unazungumza, jitofautisha na wenzako, sababu by that time yuko Baba Levo, yuko Mwijaku, yupo Dr. Kumbuka, walikuwepo wengi wengi wanaongea, wao wanaropoka tu. Kwa wewe jitofautishe na wenzio, wewe usiropoke. Wewe piga madini.
Zako.
Hapo fact haijaja. Ananiambia wewe piga madini tu. Yaani piga madini, piga ukweli, piga madini. Nikamwambia basi poa, fanya uchambuzi mzuri. Basi poa, nikaanza kufanya uchambuzi sasa mzuri. Kwa hiyo yeye mwenyewe akipata mada anakuja na nioji, naongea vizuri ni ndo jina sasa la Mr. Pimbi likanoga kuanzia pale, na likazaliwa lingine Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact.
Wow, hongera sana.
Shukrani.
Mzee wa fakti, labda tunavyokuwa tunaona tunakufuatilia, unapiga fakti kiasi kwamba hata wewe ukiangalia kwenye simu sasa, hii haitamletea shida hii. Labda tuambie katika fakti zako ipi ambayo ilishawahi kukuletea shida na ilikuwaje hiyo?
Niliwahi kupelekwa kituo cha polisi bila kumjua mtu aliyenipeleka kituo cha polisi ni nani. Nilipelekwa kituo cha polisi cha Tabata. Kwa madai kwamba nimemchafua mtu. Sasa mimi nikaa nahitaji huyo mtu aje, kwa sababu niliwaambia kama mtu amenifungulia kesi mimi nahitaji kumuona aliyenifungulia Wao wakawa wanalalamika kwamba kuna mwakilishi amekuja, kwa hiyo mwakilishi no, nahitaji kumuona mlalamikaji.
kesi.
Mimi siwezi kuzungumza wala kusimama mahakamani wala kujitetea wala kutia hoja yoyote kama simuoni muhusika mlalamikaji. Kwa nahitaji kumuona mlalamikaji face to face. Si mlalamikaji aliniogopa.
Kasema anajiamini nini huyu?
Hakuja kabisa. So nikamwambia kwa nini mnanishikilia? Na wakati mlalamikaji hakuja. Wakaweka dhamana kubwa sana wakijua sitotoka. Akaja by that time kuna tajiri mmoja anaitwa Kinasa Msukuma. Nilikuwa nafanya naye kazi kwa ukaribu, akaja akalipia ile dhamana. Basi nikaachiwa nikaondoka.
Safi sana. Kuna tofauti gani kati ya wewe Mwijaku, sijui akina Dr. Kumbuka na wewe, kuna tofauti gani?
Umekuja kwenye swali zuri sana, swali ambalo sikutani nayo mara kwa mara, na ni swali ambalo mimi nalipenda. Actually, tofauti ya Mwijaku na Mr. Pimbi ni kwamba mimi ni mtu ambaye kwenye mazungumzo yangu nazingatia fakti, nazingatia busara, lakini ni mtu ambaye mara nyingi nasema ukweli. Mimi nafanya kazi na Rayvanny.
Ndio.
Lakini sijawahi kumwacha salama akikosea.
Bila kujali labda ni bosi au mtu fulani uanze kupendelea.
Hata yeye wakati nafanya naye kazi nilimwambia, kaambia bosi, siku ukijikanyaga, ukipita kwenye 18 zangu, mimi nikiojiwa mimi napiga fati.
Ukizingua?
Kweli yeye, moja wapo ya vitu ambavyo mimi nilikuwa nikimshambulia sana Rayvanny ni swala la kumwacha Faima na kwenda kwa Paula. Nimekuwa nikilipigia vita sana na nilimwambia kwamba haya ni mahusiano ambayo hayatakusaidia katika maisha yako. Wewe ni mtu ambaye umeshakuwa na familia, kusanya familia yako, ilete familia yako pamoja. Mlete mkeo, mlete mtoto wako, lea pamoja. Kuna maisha tofauti ya kulelewa, mtoto anavyolelewa na baba na mama mbali mbali. Kuna tofauti hata ujitahidi kwa kiasi gani. Tofauti lazima iwepo. Kwa jitahidi. Hivyo ni vitu ambavyo nimekuwa nikivipigia kelele. So tofauti yangu mimi na hao ni iko hivyo. Wao sehemu ambapo Diamond kakosea hawawezi kumkanyagia. Mahala ambapo labda mtu fulani kakosea wao hawawezi kumkanyagia. Wao wanaendelea kusifia. Mimi nina connection na matajiri kibao. Na wote wanajua kabisa tukijikanyaga Mr. Pimbi anapiga.
Safi.
So hiyo ndio tofauti yangu mimi na kina Mwijaku, na kina Baba Levo na kina Dr. Kumbuka. Wao Diamond akikosea watasifia, watapamba, watatetea, watafanya hivi. Hiyo ndio tofauti yangu mimi na wao. Hatuwezi kwenda sawa kwa sababu mimi siku zote ni mtu niliyenyoka.
Okay. Sawa, mtazamaji wa Star Extension, huyu anaitwa Mr. Pimbi. Anaendelea kutupa vitu ambavyo tunatamani tuvisikie moja kwa moja kutoka kwake. Mr. Pimbi, tumewahi kukuona na mzee mmoja anaitwa Nabii Mkuu GeorDavie, iko Arusha pale. Ilikuwaje mpaka ukafika na tukaona kuna maokoto maokoto mengi uliyapata pale eh? Na hii pia haikukuletea shida kwa sababu tunajua wewe ni mtu wa dini hii na ulienda kwenye dini hii. Haikukuletea shida pia katika wenzako ambao ni dini moja na vitu kama hivyo? Lakini tuanze kwanza, ilikuwaje mpaka ukafika kule?
Kwanza tuanze ilikuwaje? Mimi nilipiga fakti zangu, niliona kitu ambacho anakifanya. So nikapiga fakti zangu, busara zangu pale zikatembea. Nadhani aliona, alifuatilia ile interview, basi nikaitwa. Nilivyoitwa hakuna chochote alichoniitia zaidi ya kwenda kusema hadharani mbele yake kile kitu ambacho nimekifanya kupitia kwenye YouTube. Kwa hiyo nilichoenda nikakifanya pale, nikasifia pia na mambo ambayo anayafanya pale kanisani, nikajionea mimi mwenyewe kwa macho yangu. Namshukuru Mungu, yule ni baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Huwa hamwachi mtu hivi hivi. Hapana, hapana. Nilipigwa noti za kutosha. Maokoto yalikuwa mengi. Maokoto yalikuwa ni mengi kuliko. Na mpaka kesho bado ni baba yetu. Na unajua mimi baada ya kwenda kwake sio maokoto tu. Unajua mtu mwingine anaweza kusema Pimbi ulifuata maokoto. Sio maokoto tu. Mimi baada ya kutoka kwake milango imekuwa ni mingi sana ambayo ya baraka imefunguka, imefunguka mingi sana.
Ya baraka imefunguka.
Baada ya kutoka kwake ndo nimepata dili la Uba, tamthilia Uba. Baada ya kutoka kwake ndo nimeanza kufanya kazi very serious na Rayvanny. Hakuwa serious na mimi kwa kiasi hicho, lakini baada ya kutoka kwake nimeona Rayvanny yeye mwenyewe kumbe ananitegemea, anaweza kaniagiza mimi, Pimbi nenda Mwanza kashughulikie jambo fulani, nenda Mbeya, nenda kasimamie jambo fulani, nenda Linux Love Music. Kwa kifikia mtu anakuagiza katika majukumu ya kampuni yake, Ina maana anakuamini.
Na maana anakuamini.
Kwa hiyo mimi huwa nahesabu zile baraka zote ambazo nimezipata na vitu vyote ambavyo ninavifanya. Ni kitu kingine nikwambie, wakati naenda kwa baba yangu Nabii Mkuu GeorDavie, nilikuwa nina online yangu YouTube ya Mr. Pimbi, lakini ilikuwa haifanyi vizuri kama hivi sasa inavyofanya vizuri. Kwa hiyo baada ya kwenda kwake vitu vingi sana vimefunguka. Nimefanya kazi na Rayvanny kwa ukaribu na kwa uaminifu mkubwa.
Safi.
Nimepata dili la Huba na ninafanya kazi kwa uaminifu na malipo mazuri.
Safi.
TV online yangu ya Pimbi TV inafanya vizuri sana, watu wanaifuatilia kwa wingi kwa sababu tu ya baba yangu. Baba alinitamkia mambo mengi sana na akatamka shughuli zangu za sanaa zifunguke na nifanye kazi zangu vizuri. Kwa hiyo baada ya matamko ya baba yangu Dr. Nabii Mkuu GeorDavie, milango imekuwa ni mingi sana, inazidi kufunguka, na hapa ndipo nina majuto. Nina muda mrefu sana sijaenda kumuona.
Nimepata nafasi pia ya kutembea katika ofisi yako, nimekuta bango kubwa kabisa lina picha yake. Hii maana yake nini jamani?
Namheshimu na natunza ile heshima ambayo Baba yangu ameitenda kwangu. Wema ule ambao ameutenda kwangu sio pesa, bali baraka ambazo nimezipata kutoka kwake zilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo na kitambo kidogo sijaenda kwa baba yangu sababu ya kutingwa na kazi. Lakini hapo katikati nitajitahidi niende nikamwone baba yangu. Sasa turudi kwenye swali lako la watu kuniona mimi ni Muislamu alafu naenda kwa Jodevi. Mimi sijui sana Qur'ani. Naijua kwa kiasi kidogo sana. Lakini sidhani kama Qur'ani inahimiza, huwa wanasema nini, ubinafsi. Sidhani kama Qur'ani inahimiza ubinafsi. Sidhani kama Qur'ani inakataza upendo. Sidhani kama Qur'ani inakataza watu tusipendane, tusishikamane pamoja. Wala sidhani kama Qur'ani inakwambia wewe usifanye kazi na Mkristo, ufanye kazi na Muislamu tu. Sidhani.
Au usiingie kanisani.
Au usiingie kanisani. Sijawahi kuona vipengele hivyo. Kama yupo basi mimi sijui. Umeelewa? Pia mimi sijaenda pale kwa kitu kingine tofauti na kupata baraka kutoka kwa baba yangu, lakini pia kupata maokoto ambayo nikienda kwa mtu mwingine hawezi kunipa.
Sawa sawa.
Hey, baba yangu ananipa baraka, ananipa na maokoto. Sio kitu kibaya. Hey, Mungu anasema panapo riziki shikilia hapo hapo na wewe usiachie. As long as utendi dhambi. Sasa mimi kwenda kuchukua hela kwa baba yangu, dhambi yangu iko wapi?
Ila vijembe vijembe nini watoka karibu hivyo wakaanza dai se.
Hiyo haikosekani. Unajua kwenye maisha usisikilize watu wanasema nini. Kwa sababu mwisho wa siku wale watu hawatakuja kulisha familia yako. Hawatakuja kujua umevaa nini, umekula nini, kodi yako na vitu vingine unalipaje. Hawatakuja kujua. Hiyo inabaki ni jukumu lako. Kwa kama ni jukumu lako basi watu wengine wasiingilie maisha yako.
Safi sana. Moja kati ya kitu ambacho napenda kutoka kwako wewe ni mtu ambaye umenyooka, yani sio mtu wa kona kona. Tangu mimi nakufahamu kipindi hicho mpaka sasa hivi. Unaweza hiki unasema naweza, uwezi unasema hapana hiki siwezi kufanya. Ongea na mtu ambaye anatutazama sasa hivi. Yaani kwenye ukweli mtu anapindisha pindisha ili mradi tu kumpendezesha mtu fulani.
Uongo nimwambie tu kitu kimoja. Au niwaambie tu kitu kimoja watazamaji. Uongo huleta mafanikio ya haraka lakini asiyodumu. Ukweli mafanikio yake huchelewa. Lakini yakija yamekuja mazima, hayaondoki wala hayakati. Kwa hiyo chaguo ni kwako. Kwamba nichukue uongo nipate mafanikio yale ya haraka lakini yaishe, yasiwe mafanikio ya milele. Nichague ukweli, mafanikio yachelewe lakini yakija yaje milele. Unachagua wewe mwenyewe.
Kazi ni kwako, kupanga ni kuchagua.
Yani kupanga ni kuchagua. Kwa mimi ukweli wangu umenisaidia kuona matajiri, nakaa nao vizuri, napata pesa, wananilipa vizuri, nafanya nao kazi, wananiamini. Mtu kama Rayvanny ananiachia ofisi ya Next Level Music, Mr. Pimbi na nini, fanya hiki fanya hiki, nenda Morogoro, fanya hiki fanya hiki kwa ajili ya ofisi. Sio jambo dogo Sio jambo dogo.
kabisa.
Mtu kama Dr. Nabii Mkujo Devi anakuamini, anakuita, unakaa karibu yake, unapiga naye story, unakunywa naye chai, una enjoy. Sio kila mtu anapata fursa hiyo Kwa hiyo nilichokuja kugundua ni kwamba ukweli wangu na kunyoka kwangu ndo kunasababisha hawa watu waniamini kwa kiasi hiki.
kabisa. Safi sana. Na mara kwa mara umekuwa ukimponda sana Diamond akifanya hiki unaponda, sijui Kajala unaponda. Tuachane na Kajala, tuzungumzie Diamond. Vipi kama leo Diamond anakuambia sasa Mr. Pimbi, nataka kufanya kazi na wewe. Nataka kufanya kazi na wewe. Imekaaje hiyo?
Mimi ni mfanya biashara.
Okay.
Siwezi kukataa kufanya kazi na mtu. Ila atakubali misingi yangu tu ya kufanya kazi. Asitegemee pale atakapokwenda Marekani apigwe za uso kwenye show, mimi nije hapa nisifie. Mimi siko hivyo. Nitasema Diamond amepigwa za uso na ni bosi wangu na nilipa. Hichi kitu hata Rayvanny anajua kwa sababu nilimwambia kababa na bosi, mimi nafanya kazi na wewe. Lakini ndugu yangu siku ukijikanyaga mimi nitapiga. Namshukuru Mungu Rayvanny he is very smart. Mr. Pimbi be free.
Na hii ndo ambayo imesababisha mpaka Rayvanny kurudiana na mwanamke wake na mtoto, maisha yanaendelea kuachana na mtoto wa Kajala.
Inachangia pia. Sababu mimi pia ni mmoja wa watu ambao nimemsema sana.
Okay.
Kwa hiyo pia inachangia.
Okay. Bwana, si tunakushukuru sana sana sana, lakini kabla hatujamaliza, chochote kile ambacho unatamani kuweza kuzungumza na Mtazamaji, basi time ni ya kwako, lakini kabla ya hapo kuna kipindi ulikuwa una mwenzako Mr. Morgan, mlikuwa mnaitwa Aki na Ukwa wa Tanzania.
Na akajiita nabii. Kuna muda kabisa anahubiri barabarani, anafanya vitu kama hivyo. Na akaona sanaa ni dhambi. Yeye aliniambia kabisa sanaa ni dhambi, mimi siwezi kufanya sanaa. Ukitaka nifanye sanaa, ndio kwa sababu niliwahi kumuita kwenye tamthilia yangu ya Zero Brain. Akaniambia ukitaka nishiriki kwanza futa hiyo Zero Brain. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na kujaje kucheza kwenye akili sifuri? You see? Lakini pia ukitaka nije kucheza lazima uhakikishe vipande vyangu vinahusu maombi.
I see.
Na nikague tamthilia yako nihakikishe haina vitu vibaya. So, which is which. Mimi ndo boss, mimi ndo director, nakuita unanipangia masharti. So nadhani tukashindwana hapo, na hapo ndipo ambapo yeye inapelekea mpaka usimuone kwenye hizi kazi zetu.
Okay. Sawa. Sawa. Zungumza na Mtanzania ambaye anakutazama na ambaye pia sio Mtanzania. Hii channel yetu sisi makao makuu ni Oslo, Norway. Na Norway wanakufuatilia kwa karibu sana. Nafikiri pia umepata nafasi ya kuzungumza na bosi wangu, umeona vile ambavyo wanakupokea na inaonekana kwamba nje ya nchi wanakupokea sana kuliko ndani.
Nashukuru Mungu, moja ya vitu ambavyo vimenipa nguvu kubwa sana ni pamoja na watu ambao wanatoka nje ya nchi, especially Marekani, Norway, Denmark, Australia. Ni moja ya nchi ambazo mimi nina fan base kubwa sana. India pia. Ni moja ya nchi ambazo fan base yangu ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, niwashukuru mashabiki zangu kwa support ambayo wanaendelea kunipa, kwa sababu hiki chote ninachokifanya ama kinachofanyika dhidi ya Mr. Pimbi, kama sio wao kunisapoti, tafsiri ni kwamba hapa tu nilipo nisingeweza kufika. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki zangu, na mimi niwaambie nitaendelea kupiga fakti, nitaendelea kupiga busara na sitaogopa mtu yoyote. Panapo ukweli mimi nitasema. Nikiona sehemu kuna vuja nitasema hapa kuna vuja. Kwa hiyo sitamwogopa mtu yoyote, sitamwacha mtu yoyote, as long as nasema ukweli.
Asante sana.
Pamoja sana.
Mtazamaji, unaweza kuendelea kumfuatilia Mr. Pimbi katika mitandao yake ya kijamii, utampata huko YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Itakuwa ni njema sana. Mimi naitwa Helen Chionda, nyuma ya kamera niko na Mr. Swale. Barikiwa, naendelea kufuatilia Star Extension Media. Salute.